Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa kweli nimefurahi sana, nimepokelewa vizuri sana kuanzia kwa walinzi magetini, walipokuwa wakiona Profesa Jay walikuwa wakinishangilia, lakini pia wabunge wenzangu na watumishi wa bunge pia wamefurahi sana kuniona, na mimi nimefurahi sana kuwaona. Kwa kweli inaonekana Tanzania ilinimiss na mimi niliwamiss pia. Lakini kikubwa ni kwamba nashukuru sana kwa mwaliko wa Mheshimiwa Spika kuweza kuja kuleta awareness ndani ya bunge, kuelezea nini foundation yetu inafanya, Profesa Jay Foundation, especially kwenye masuala ya figo ambapo tumebase nayo tukiamini kwamba ndio kitu cha kwanza ambacho kinawasumbua Tanzania wengi sana kwa sasa. Kwa hiyo nashukuru wabunge kwa kuipokea hoja hiyo kwa kishindo, na kama mlivyoona wabunge wengi wamepiga makofi, wameonesha kukubaliana kutuchangia kwenye foundation ambayo fundraising itafanyika tarehe 24 mwezi huu Novemba pale Mlimani City, Dar es Salaam. Na kwa kweli tunawashukuru sana wabunge wengi wameonesha nia ya kuja kushiriki na sisi, kuweza kualika wadau wengine mbalimbali waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuchangia, maana afya za Watanzania zinaumia na watu wengi hawana uwezo wa kulipia dialysis na magonjwa haya ya figo ambayo ni ya gharama kubwa sana. Hilo jicho Profesa Jay tumetumia, tumeliona na tumeona kwamba tuwaambie Watanzania kuhusiana na jambo hilo. Nimejisikia faraja sana. Nimejisikia faraja kukutana na wabunge wenzangu niliokuwa nao mwaka 2015, 2020. Lakini pia wabunge wapya wameonekana kuwa excited sana kuniona, maana wengi wameonekana kuwa wakinisikia tu, lakini na walikuwa wakinifuatilia michango yangu, na wengi nilikuwa role model wao. Kwa wamekuja kunipongeza na wengi wameonyesha kwamba wako pamoja na mimi na wanashirikiana pamoja na mimi. Lakini pia wengi wameonyesha kuwa wako excited sana na hii foundation kutokana na hiki tunachokifanya cha kuchangisha masuala ya figo, kwa sababu awareness inatakiwa sana kwa Watanzania na wengi walikuwa hawajui nini madhara ya figo, kwamba hata watoto wadogo wanaweza kazaliwa leo mtu anakuwa na matatizo ya figo. Kwa sio kwa watu wazima tu, hata watoto pia yanawakuta, na sasa hivi limekuwa ni janga la taifa. Ndio maana tumeona tuwekeze nguvu zetu kwanza. Kwanza kabisa niwashukuru Watanzania kwa kuweza kuiweka ile ngoma sasa hivi iko trending namba 2 Tanzania, na ni audio tu, iko namba 2, imezitoa video nzuri kubwa na wasanii wakubwa. Kwa nawashukuru sana Watanzania kwa kunisupport, kwa kuipokea kwa kishindo. Lakini pia kingine ni kwamba video ipo tayari, tumeshoot, lakini tunaendelea kuleka marekebisho madogo madogo. Nadhani muda sio mrefu tutaiachia. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa video ya siku 462 ambayo kwa kweli nimeeleza maisha halisi niliyopitia kwa siku zangu nilizolazwa Muhimbili na India na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakae tayari, waendelee kusubscribe Profesa Jay Foundation na Profesa Jay YouTube.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.